Pungiana mikono hewani namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie kelele za shangwe. Mungu ameturuhusu tuwepo hapa na tunabariki mahali hapa na mtaa wetu katika jina la Yesu. Wiki hii mtaa huu umebarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama mtaa huu katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa wageni na tunao wageni mbalimbali. Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ataanza leo. Tunaye Pastor Stephen Majaliwa ambaye Mungu amemuokoa kutoka katika namna mbalimbali, ataeleza mwenyewe. Lakini Mungu amemtoa katika familia ya kichawi. Mungu akamuinua akamtoa kwa ajili ya wakati wa sasa. Mungu amembariki na amempa neema ya kupeleka ujumbe kila mahala. Ni kijana bado mdogo, kwa taaluma yake yeye ni mwalimu wa shule, lakini taaluma ya mbinguni yeye ni mhubiri wa Injili. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lakini pia ninaye mtumishi wa Mungu, naomba nyote mpande hapa juu. I would like to invite brother, all of you, please come just to say hi to our people. Jamani, si watusalimie kidogo. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, I have a man of God from all the way from America.
Nipo na mtumishi wa Mungu kutokea mbali Marekani.
He's a preacher and he loves us so much.
Yeye ni mhubiri. Kwa kweli anatupenda sana.
And I will be ministering to this crusade.
Na atakuwa akihubiri kwenye mkutano huu.
We have been with him in the crusade in Mawenzi,
Tumekuwa tukimsikiliza kwenye mkutano ule kule Mawenzi,
and we saw it's not good just to live there.
na tukaona sio vizuri tuache kule tu.
We must do something here in our ground.
Lazima tufanye na kitu kwenye ardhi yetu kanisani.
So we want to welcome each and every person
Kwa hiyo tunamkaribisha kila mmoja wenu mahali mnapotusikia.
and bring the sick, they will be prayed.
Leta wagonjwa wataombewa.
All people who are suffering,
Watu wote ambao wana mateso
they are going to get an answer.
wanaenda kupata majibu yao.
Now I have this man.
La sasa nipo na mtu huyu,
I just want him to greet you.
na uhitaji tu awasalimie tu kwa leo.
I know his time is coming.
Najua wakati wake unakuja
And then the preacher of today will continue.
na mhubiri wa leo ataendelea.
So welcome Brother Steve to greet the people.
Sasa ngoja mkaribishe brother asalimie watu.
Amen.
Amen.
I greet you in the mighty name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina kuu la Yesu,
The name that's above all names.
jina lipitalo majina yote.
It is so good to be here with you.
Ni vizuri sana kuwa mahali hapa
And you really blessed me.
na Mungu amenibariki.
When the equipment went down, the equipment stopped working,
Wakati mambo hayaendi
you were still praising the Lord.
na bado utaendelea kumtukuza Bwana,
You said, I'm going to praise the Lord no matter what.
na unasema mimi nitamtukuza Bwana haijalishi hali gani.
And you really blessed me. It touched my heart.
Na Mungu kweli amenibariki na amegusa maisha yangu.
And I know it touched God's heart.
I know,
It touched God's heart.
na inachukua mkono wa Mungu,
And now he's fixing to send his blessings down on you.
ni mkono wa Mungu unaoweza kuwasaidia na kuwabariki ukawa juu yenu,
Because you're blessed.
na wewe utabarikiwa.
Amen.
Amen. Thank you. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sasa tumlete mtumishi wa Bwana ambaye ni kijana Mungu amemwita, na sasa atakuletea ujumbe ambao Bwana amempa. Ni kijana mdogo lakini mwenye mambo mengi. Uko tayari tumkaribishe? Huyu kijana alikuwa anaitwa Rajabu Rajabu nani? Rajabu Mauridi Majaliwa. Siku hizi anaitwa Steven Mauridi Majaliwa. Hebu weka mikono juu tumkaribishe Rajabu aliyebadilishwa na kuwa Steven. Karibu sana, karibu sana.
Haleluya. Hebu ongeza makofi mengine mazuri. Ukimwona mwenzako apige makofi ujue ni mchawi. Piga makofi kwa Yesu tena. Hata humo ndani, humo dukani nione watu wanapiga makofi. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wangapi wana furaha? Wangapi wana amani? Boda boda kule, wangapi wana amani? Nyosha mkono kule, piga Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Sema Yesu, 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 Yesu. Hebu ruka tena, Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Haleluya. Wapiga vyombo wameshakimbia, lakini wakae tu. Nitaka tuimbe kawimbo kadogo sana. Kanasema shangilia, piga kelele kwa Bwana. Yes, shangilia, twende msifu Bwana. We, Bwana Bwana ametukuka, ametukuka milele. Huyu Yesu, huyu Yesu milele. Piga Yesu makofi mazuri. Huwa naupenda sana wimbo huu, unanibariki sana. Wangapi wanabarikiwa? Haleluya, haleluya. Basi naomba uketi. Nafikiri nimetambulishwa. Nina dakika chache sana za kusema na wewe. Sema amen. Mwambie jirani yako hii ni wiki ya urejesho. Mwambie hii wiki ni wiki ya urejesho. Wiki hii wakati naendelea kuomba, Mungu ananiambia kuna vitu vingi vinaenda kurejea kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vinaenda kurejea kwenye maisha yako. Na kama kuna mkono wa mchawi aliweka juu yako, unaenda kudondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama kuna mchawi alichukua kitu chochote kwenye maisha yako, akaenda kwenye makaburi akazika, tunatuma damu ya Yesu inaenda kuzikua, tunapasua makaburi na kuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Akaniambia kuna watu wameibiwa mafanikio yao, kuna watu wameibiwa nyota zao, kuna watu wameibiwa afya zao. Yaani mtu anaishi ni maiti inayotembea. Sikiliza, Mungu anasema wiki hii unaenda kufufuka kwa jina la Yesu. Sikia, naomba nisome neno hili. Ukichukua kile kitabu cha Luka ile sura ya 7 na ule mstari wa 11 na 16, Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti. Sema maiti. Sema maiti. Maiti alikuwa anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. 13. Bwana alipomwona, hebu sema Bwana alipomwona. Hebu sema tena Bwana alipomwona. Mwambie jirani yako Bwana anakuona leo. Mwambie jirani yako Bwana yuko hapa, anakuona. Sikiliza, inasema Bwana alipomwona alimwonea huruma. Jesus. Akamwambia usilie. Mwambie jirani yako usilie, Bwana amekuona. Mwambie usilie, Bwana amekuona. Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana inuka. Baba Katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wa ajabu ambao umetukusanya katika jioni ya leo. Tunaamini upo katika viwanja hivi na unamuona kila mmoja mmoja wetu Bwana, kama ulivyomuona kijana ambaye alikuwa ni maiti tayari na anapelekwa kuzikwa makaburini, tena ameshaoshwa, amevishwa sanda, wanasema tayari imekwisha. Oh Jesus, wewe ulimwona sio maiti, ulimwona katika ulimwengu wa roho yuko hai. Kuna wengine wamechukuliwa wanaenda kuzikwa, lakini sio maiti. Baba, ukawatazame, ninatuma damu ya Yesu katika jioni leo. Kabla mkutano huu haujamalizika, kila aliyechukuliwa msukule akarejeshwa kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante kwa sababu unamsikia na utashuka na nguvu zako mahali hapa. Tunakabidhi wangu wote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Sema amen. Sema amina nyingine. Sema amina tena. Naomba unisikilize. Biblia inasema kulikuwa na kijana mmoja, tena ni mwana wa mjane. Sikiliza. Kulikuwa na kijana mmoja, tena ni kijana wa mjane. Kijana pekee, maana yake ni mmoja. Sema mmoja. Sema mmoja. Huyu asiyesema ni mchawi. Sema mmoja. Alikuwa ni kijana mmoja peke yake, amebaki kwenye familia. Mama ndio anamtegemea. Naomba, kuna mama mmoja hapa. Sikiliza, kuna mama mmoja hapa, naomba kimbie kimbie. Pigieni makofi mama huyu. Njoo, njoo. Mnamuona mama huyu atatoa ushuhuda hapa kidogo. Kuna watu wameibiwa, watu wanauawa. Usizani kila kifo ni kifo. Wengine wanaenda kuzika migomba, lakini watu wamebaki ndani. Nasema wiki hii watatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aliyefichwa kwenye kitanda, amefichwa kwenye kabati, iwe chini ya ufungo, tunaenda huko huko kwa jina la Yesu. Tunapita operation mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, kigoyo kwa kigoyo, tunapasua kwa jina la Yesu. Hey! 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 Sema leta, rejesha kila aliyoibiwa, wachawi, achilia, achilia, achilia roho za watu, kila pepo linaachia kwa jina la Yesu. Ndarapasaka. Sikiliza, alikuwa ni mwana pekee mmoja. Wachawi wana roho mbaya. Usifikiri mchawi anakuonea vizuri. Anapoona mtoto wako amesoma, anapoona mtoto wako ana kazi, anapoona una nyumba nzuri, wachawi wamekalia watu vikao, wanachukua nywele zako, wanachukua nyayo zako, wanaenda kwa waganga, wanachukua nafsi ya mtu, anasikiliza, anabadilishwa, yule mtu anabadilika, unachukuliwa mgomba. Sikiliza, nakwambia kwa sababu sisi tulikuwa wachawi na mengine tumeyafanya. Sio kila maiti anaenda kuzikwa ni maiti. Sio kila maiti anaenda kuzikwa ni maiti. Wengine ni watu wako hai, leo wanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Mama huyu namuona hapa amekuja na picha hii hapa. Unaona hii picha? Ni kijana wake yuko hapa. Kijana ana miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi?
22.
Kijana alikuwa na miaka 20. Huyu kijana ilikuwaje? Labda simama, uwe na amani, simama. Labda tuhadisie mwenyewe ilivyokuwa. Hamna mic nyingine? Yes. Mama, ilikuwaje huyu kijana? Kwanza anaitwa nani?
Kijana anaitwa Omari Shabani Saleh.
Omari Shabani Swalehe.
Ndiyo baba.
Aha.
Huyo kijana alikuwa anasoma chuo uhasibu.
Alikuwa anasomea uhasibu.
TIA.
TNA. Aha.
Alibarikiwa kuingia field.
Sawa. Akaenda field. Baada ya field
Kila alipokuwa akituma application alikuwa yeye apate, ameingiza watu 30.
Kila alipokuwa akituma application alikuwa yeye hapati.
Hapati, anawaingiza tu wenzake, yeye akienda anaambiwa nafasi hamna.
Sawa. Sawa.
Ila anawaelekeza wenzake jinsi ya kutuma kwenye email. Wenzao wanapita, yeye hapiti.
Sasa nenda haraka haraka, ikawaje? Mbona umeleta picha hapa?
Mpaka mimi, kwa hiyo nilienda mimi kama mzazi niliingilia kati, nikaenda hapo Temeke hospitali, nikawaambia naomba mwanangu aje afanye field hapo.
Weka mic hapa. Sawa. Sawa.
Alibarikiwa kupata, alikuwa anatoa control number za wagonjwa.
Sawa. Okay.
Alipoanza kutoa hizo control number za wagonjwa, kwa hiyo wachawi wakajua tayari huyo, kwa sababu alikuwa ni mhasibu benki, wakajua tayari amepata kazi.
Wakajua tayari alikuwa ni mhasibu benki, amefanikiwa. Kwa hiyo na familia yake itakuwa imefanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ikawaje?
Kwa hiyo kesho yake akaniambia, mama, naomba kesho niamke mapema, dokta akasema niwahi. Kwa hiyo mimi nilivyoenda kumwamsha, kwanza walinipiga usingizi.
Itabidi sasa ngoja kwanza, itabidi tukufundishe chuo cha kushika maiki.
Na mimi.
Pigia Yesu makofi. Mama yangu yaani ana uchungu, wewe usifikiri ni kazi rahisi. Sikiliza, Sasa twende haraka haraka.
Kwa hiyo asubuhi sasa mimi akaniambia, mama, naomba kesho niamshe asubuhi.
Ilikuwaje? Asubuhi.
Kwanza kabla hajaniambia niamshe asubuhi, aliniomba hela ya vocha, akaniambia naomba vocha. Nikamwambia wewe una hela, mbona hela unazo?
Sawa.
Akasema natakiwa unipe wewe kutoka mkononi mwako.
Yaani mama ndo wewe ndo umpe yeye.
Ufungue njia. Kumbe alikuwa kashaongea na wachawi kwamba mimi nitoe ili wamchukue.
Oh.
Mimi nitoe kama
Aliongea nao kwa namna gani?
alipokuwa anarudi field walikuwa wamemzoea, lazima aende akale chakula kwao ndani ya majirani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilijua ni upendo tu upendo.
Majirani. Sawa. Wewe ukajua ni upendo tu pale nyumbani kwa sababu ni majirani. Mnaishi vizuri.
Akirudi anaenda kuripoti
Lakini wao wewe hujui moyo wao ukoje.
cha nyumbani, anakula saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Ila akirudi ndio anaenda huko kula. Kwa hiyo akaenda, hao majirani waliniomba niwaagizie mafuta kwetu mimi sijui.
Sawa.
Nikawaagizia. Aliporudi akasema mbona mafuta hayapo store?
Bwana, hizo maiki hazina kazi. Betri zimeisha.
Akaniambia mbona mafuta hayapo store?
Isogeze tu hapa. Isogeze hapa hapa.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mafuta hayapo store kwa sababu haya mafuta ya mama zako wameagiza.
Ukamwambia.
Akasema hawa wananisumbua, inapasa niwapelekee.
Bwana Yesu.
Akabeba mafuta akawapelekea.
Akachukua mafuta.
Alipowapelekea ndio yalimalizika yote huko.
Kwa yale mafuta ndio yalitumika kama lango la kumchukua.
Ndio.
Lakini huku nyuma uliwahi kusema kwamba yule kijana inaonekana alikuwa na nyota kali sana.
Walitamka wenyewe tulipohamia kule, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tunakaa Temeke.
Kwa hiyo wakasema kwamba huyu kijana ana nyota nzuri.
Alipokuja alikuwa anasoma St. Karoli Mwanza. Kwa hiyo alipofika tu likizo, wakasema wewe unakaa na mawe ndani.
Unakaa mawe.
Na mawe ndani.
Mawe gani?
Nikamwambia mawe gani? Akasema mwanao ni pesa tupu. Wachawi hawataruhusu aishi.
Unaona jamani. Subiri kwanza, subiri kwanza. Mwambie jirani yako wewe ni pesa tupu. Kumbe unaweza ukawa umekaa ni masikini, kumbe ni tajiri. Haleluya. Yaani wewe unajiona masikini lakini wenzako wanakuona ni tajiri. Sikiliza, kuna watu wamechukua, nimekuwa nikifundisha hapa habari ya nyota, hazina. Sikiliza, nyota ndio kibali, nyota ndio mafanikio, nyota ndio hatima ya mtu. Sasa shetani anachokiangalia, haangalii mwili wako, anaangalia hatima yako. Sikiliza, na watu wengi nimesema wameibiwa nyota zao na maisha yao wanaishi watu wengine. Mtu anatembelea gari, wewe unatembea kwa mguu. Sikia, sikiliza. Hapa anasema umekalia mawe ndani. Huyu mtoto wako ni pesa,
Ndio walivyoniambia wewe unakaa na mawe ndani, ila angalia wachawi hawata.
hawatamwacha.
Kumbe wakati wananiambia
Wakati huo sasa, huyu kijana yuko dini gani? Ni dini gani?
alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu bahati mbaya, na Yesu hana. Sasa atafanya nini? Maanake ni mboga yao, sio?
Ndio.
Maana kule si hakuna nguvu, si tulikuwepo kule. Hakuna nguvu ya kushindana na nini?
Na baada ya kufariki alikuwa anakuja ndani, anakuja anatuita.
Na uchawi. Subiri sasa. Soma kwanza.
Alikuwa anakuja anasema we mama wewe.
Alikuwa baada ya kufa, kwa hiyo akafa.
Alikuwa ndio.
Mkamzika. Mkamzika. Baadaye njoo!
Njoo. Njoo.
Wanarejeshwa kwa jina la Yesu. Mama unatakaje?
Nataka arudi, na nimeonyeshwa na Mungu mpaka gereza aliloshikiliwa.
Ukaonyeshwa na Mungu gereza alimo.
Mpaka huyo mama, mpaka nilienda kwa huyo mama. Ni hapo kutoka kwangu ni nyumba kama ya 4.
Sawa, sasa shika hii picha. Tukimaliza hapa tutamwombea na atarudi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga Yesu makofi tena pale. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Mwambie jirani yako angalia usichukuliwe. Wakati naenda Burundi, nimefika Kigoma, Akaniambia kuna mama mmoja hali yake ni mbaya, hebu nenda ukamwombee. Nafika pale mapepo yanalipuka, yanasema tumeshamchukua. Yaani hapa anapotembea, anavyoishi ni mti, tulishatengeneza mti ndio tukavusha sura yake, lakini yeye yuko porini. Sikiliza, na wanasema wanawatumikisha wako wengi. Huyo mama amechukua watu wengi. Yaani wewe ukienda kule mashambani kununua mashamba, akikupenda tu unafanya kazi vizuri, anakuchukua, unakuwa mfanyakazi wake. Unamwona mtu analima heka 10, heka 20, heka 50, unafikiri analima kwa mkono wake, kumbe kuna mkono unaolima. Sasa huo mkono unakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Unakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Nikawaambia leo huyu mama amekutana na Yesu, hamtabaki. Akasema wewe unaweza ukamrudisha. Ameenda kwa waganga imeshindikana, ameenda kwa manabii imeshindikana. Nikamwambia sasa hao manabii walishindwa na waganga walishindwa, lakini Yesu hajashindwa. Ingia YouTube utamkuta pale. Nikamwambia hivi, hapo unakutana na Yesu mzima mzima. Sema amina. Sema amina. Sema amina nyingine. Yakasema baada ya kuanza kuomba, akasema umetuweza. Sema umetuweza. Waambie wachawi nimewaweza. Waambie wachawi nimewaweza. Sikiliza, Biblia inasema hapa, anasema akakaribia akaligusa jeneza. Huyu ndiye mwanaume wa wanaume tunamtangaza jina leo. Akiligusa jeneza maiti inaondoka. Akigusa mwili wako magonjwa yanaachia. Akigusa mwili wako hakuna pepo itakaa kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sikiliza, baada ya kuligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, sikiliza, kuna kanuni ndogo tu. Sikiliza, kuna kanuni ndogo. Hahitaji kuvaa hirizi, hahitaji kuchanja chale, hahitaji kulazwa kwenye kaburi. Kuna kanuni ndogo, mwambie kuna kanuni ndogo tu. Mwambie ni kanuni ndogo tu. Ni kulitaja jina la Yesu peke yake. Tukilitaja jina la Yesu, kila aliyezikwa anafufuka. Sema amina. Sema amina. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Mwambie jirani yako inuka leo. Mwambie inuka ulipo. Yamkini umekaa kiuchumi, mwambie unainuka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamekamata uchumi wako, watu wanaweka machuma ulete kwenye maduka. Sikiliza, mimi kaka yangu mkubwa au akazura mimba, mnaelewa, anaitwa Siraji. Yule ni kaka yetu wa ukoo, alikuwa na guest pale mjini, alikuwa na duka pale mjini, akahamia mjini Kigoma mjini, pale ni kijijini, akahamia Kigoma mjini, akafungua duka lingine Mwanga sokoni, yalikujaga yakaunguaga. Alikuwa ni tajiri mkubwa, akaunti yake ikosi milioni 200 300. Lakini utajiri alimpataje? Mnataka niseme? Si utampelekea wewe naye Shambenga. Naweza nikasema hapa mkapeleka na nyie wakazura mimba nyie. Sema amina. Sema amen. Walienda yeye na mdogo wake kutafuta ndagu maeneo ya Mpanda huko. Huko ndo ndagu zinatoka nyingi huko. Watu wanachukua watu, maisha ya watu. Mtu anaenda kutoa watoto wake, anamwambia toa mtoto wa kwanza, toa hivi au unafanya hivi. Sasa akaenda akawaambia mtatoa watoto wenu, watoto wa kwanza watakuwa kichaa. Yaani mpaka sasa hivi ana mtoto wake mkubwa ni kichaa. Uongo kweli? Uongo kweli? Yule mtoto ni kichaa mpaka leo. Na mdogo wake naye mtoto wake akawa kichaa, lakini bahati mbaya akafa. Aliangukia kisimani. Sasa huyu mkubwa akawa amefanikiwa. Tukaona utajiri unainuka wa ghafla. Sikiliza, sio kila tajiri utajiri huo ni halali. Upo utajiri wa nguvu za giza. Watoto wote unaoona, sio kila unayemwona kichaa ni kichaa. Mwingine amesababishiwa kichaa ili mtu mwingine awe tajiri. Leo akili yako na ufahamu wako ulioshikwa unarejea kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aliyetumia ufahamu wako, kila aliyekamata nyota yako inarejea kwa jina la Yesu. Sema sema amina. Usiposema amina wanakuchukua. Sema amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Leo unaketi unaanza kusema, wagonjwa walioko hospitalini wanainuka wanaketi, wanaanza kusema. Yule maiti ambaye anapelekwa makaburini, wamekata tamaa, wamesema hakika amekufa, wameshasambaza na msiba, wamesema hakuna hatafufuka, hatarudi tena. Yesu akiingia anasema hakuna msiba wala hakuna maiti.
Na maiti walikuwa wameandaa msiba, wameshachanga na pesa ya kukaa matanga. Yesu alipoingia matanga yaliahirishwa. Yesu akiingilia kati msiba wako, ule msiba unaahirishwa. Sema amina.
Amina.
Walikuwa wamechimba kaburi, kaburi linafukiwa, wewe unakuwa hai. Sema amina.
Amen.
Huyu ndio mwanaume tunamtangaza aliyemchomoa Majaliwa kuzimu. Ukiangalia mwili wangu hapa una chale kila kona hadi matakoni. Nina chale kila kona hadi makalioni. Yaani unakosa hata pa kuchanja. Yaani unachanjwa mpaka unakosa pa kuchanja. Watu wanategemea hilizi. Sikiliza wewe baba, hiyo hilizi haitakusaidia. Yesu atakusaidia. Acha kutegemea hilizi. Sikiliza, watu kwenye maduka yao, wengine nyumbani mwao, utajiri wao ni kutegemea nyoka. Yaani anamlisha nyoka, anamchinjia kuku kila baada ya wiki mbili au kila baada ya mwezi, ili yule nyoka ampe utajiri. Sikiliza, ikitokea nyoka amekufa, maana yake na utajiri umefanya. Huo utajiri wa Yesu unaishi milele. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanatamani uchumi wao siku ya leo ukafufuke kwa jina la Yesu? Wangapi wanatamani wiki hii wakamwone Bwana akifufua mafanikio yao yaliyokufa kwa jina la Yesu aliye hai?
Amina.
Piga kelele kwa Yesu.
Amen.
Nisaidie kusema amina huko kwenye duka.
Amen.
Kama wewe ni mchawi hautasema amina. Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako lazima kieleweke. Ndio maana tumesema waleteni maiti hapa watafufuka. Sema amen. Kufa hatukatai, kila mtu atakufa, lakini tutufe vifo halisi, vifo halali vilivyopangwa na Bwana, sio vifo ambavyo vimepangwa na wachawi. Mchawi hatakupangia kifo kwa jina la Yesu. Familia yetu walikufa watoto 8 na baba yetu wa 9. Baba alikatika uani akiwa amekuja ndo kwenye msiba huyo Siraji sasa na tumemzika kazi wa mimba. Hebu fikiria, wewe ni tajiri, wengine wana utajiri wa masharti, utajiri mgumu. Unaambiwa bila kuchinja kila mwezi mbuzi. Yupo kijana mmoja sijui amekuja hapa anaitwa Hamidu Shehe. Nilikuwa mimi sipo, yuko huko. Nilimwombea siku moja kwa simu. Ni kijana ameenda Morogoro hapa, anakaa hapa Dar es Salaam. Tena anafanya biashara kubwa na alikuwa haja, alisema sijui leo atakuja au jana. Alisema atakuja. Sikiliza. Yuko hapa, anaitwa Hamidu, yupo. Hajafika eti. Amekuja nani? Yupo mtumishi mwingine nani? Jackie. Simama pale ulipo. Na wageni wangu wengi tu. Simama nani yule? Hayupo. Oh, simama sasa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi. Pigie makofi huyu ni mtumishi wa Mungu. Nimekuwa nikiomba naye kwa njia ya simu, niko huko. Siku moja angeshuhudia hapa angepata nafasi. Siku moja nikamwombea, akasema na mdogo wake. Ni mdogo wako nani? Simama, simama. Ni nani? Ni mdogo wake wa kike. Akasema muombee mdogo wangu, naye huyu hapa naye huwa anasumbuka. Nikamwombea, nilipomaliza kuombea anasema nilipomaliza tu akalipuka mapepo, si ndio? Akalipuka mapepo, akaanza kusema sasa mimi ndio nimeokoka itakuwaje? Sijui hata kuomba. Sasa sijui simu uliishiwa salio. Aliishiwa salio hapo mapepo yamelipuka na sasa hapa itakuwaje? Ikabidi ajiongeze. Sema akajiongeza. Sema akajiongeza. Kanuni moja tu niliyompa. Sikiliza. Sisi huku tuna kodi namba tu. Ukishampokea Yesu una mamlaka yote. Sema amen. Haijalishi unaokoka leo, haijalishi uliokoka mwaka juzi wala mwaka majuzi. Ukishampokea Yesu umesajili kitabu cha uzima, una mamlaka ya kushinda kifo na kaburi. Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sikia, nilimwambia, nikamwambia kijana wangu umempokea Yesu tayari. Wewe umejisajili kwenye kitabu cha uzima. Umeshatoka kuzimu. Biblia inasema kitabu cha Kolosai 1:13, naye alituhamisha kutoka katika nguvu za nini? Za giza, akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo wake. Maana yake tunahamishwa baada ya kuokoka. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Mwambie jirani yako umehamishwa, acha ujinga. Mapepo yasikusumbue, wachawi wasikusumbue. Sema amina.
Amina.
Sikiliza, Biblia inasema kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, kwa maana waliompokea Mungu. Sikiliza, wewe ni mwana wa Mungu. Ukimpokea Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, sio mwana wa mizimu, wala sio mwana wa kichawi, wala sio agano la kiganga. Wewe unafunga agano na mbingu. Maana yake ukilala ndani, Mungu anasema mwanangu amelala, ngoja nije nimlinde. Ukitembea, Mungu anakuagizia malaika wanakulinda, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Jesus. Huyu ndiye Mungu anaishi. Sema amina.
Amina.
Sikia, tulijifunza hapa, manabii wote walipita. Dini ni nyingi sana, dini ni nyingi sana, na kila dini ina mwanzilishi wake. Wa manabii hao waanzilishi walikufa, lakini yupo mwanaume mmoja tu ambaye hajafa mpaka leo anaishi. Sema amina tena, ni Yesu Kristo aliye hai. Alikufa na anaishi tena. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukimtegemea mganga wa kienyeji atakufa, lakini Yesu hatakufa, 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 hatakufa. Mwambie jirani yako, Yesu hatakufa.
Yesu hatakufa.
Watu wanatembea na hilizi kama mkoba, kaa nayo tu, lakini ipo siku ina mwisho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikiliza, kijana alipoona mambo yameharibika akasema, lakini aliniambia mtumishi wa Mungu kwamba mimi tayari nimekombolewa kwa damu ya Yesu, kumbe nina mamlaka ya kukemea pepo. Akajitahidi, akaamua, akasema, wewe pepo toka, na yule pepo akaondoka. Pigia Yesu makofi haya, pigia Yesu makofi haya. Inahitaji kanuni moja tu, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakuwa umechukua kwenye namba ya mbinguni, una mamlaka ya kushinda wachawi, waganga, nguvu za giza, mizimu, mapepo hayatakukosa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana tunatangaza jioni ya leo, acha kung'ang'ana na hivyo vibuyu, hivyo vibuyu vitapasuka, hicho chungu kitapasuka. Tulikuwa tumeshika vyungu, tumetundika kwenye nyumba, tumetundika kwenye nyumba machupa, tumeweka chupa hapa, tunaweka chupa nyingine hapa, tunaweka nyingine pale, tunaweka nyingine pale. Leo tunasema ndio ulinzi. Lakini bahati mbaya wachawi wenzetu wanakuja kuturoga na wanakuja kutuangia kila siku. Tena ngoja nikwambie siri hii, sema ehe. Sema ehe. Ngoja nikwambie, ukiwa mshirikina wewe ni chakula cha wachawi. Yaani itakuwa ndio uwanja wa mpira wa wachawi, kwa sababu unapoenda kuzika vyungu au chupa kwenye nyumba yako, umefungulia malango yao. Maana yake umewaruhusu waje kukushambulia. Watakuwa wanakukalia kila usiku, ndio wanakuja kukukalia, wanakuchezea mpira. Usilikuja kwa waganga, nani alikuita? Maana yake umefungulia malango. Sikiliza, chupa halitakulinda, kibuyu hakitalinda nyumba yako. Sikiliza, sikiliza, hicho kichwa cha mbuzi walichozika kwenye nyumba yako, huyo mbuzi alikufa, huyo mbuzi alikufa, hata kulinda. Ila Yesu yuko hai. Mwite Yesu kwenye nyumba yako, ile kichwa cha mbuzi kitaoza, ila Yesu hataoza. Sema amina, sema amina nyingine. Haleluya, haleluya. Eti watu wanaenda kuzika vichwa vya mbuzi kwenye nyumba, alafu hata akili hamna. Kichwa cha mbuzi, kichwa cha mbuzi hivi inakuja akilini. It is not sense. It's not sense. The head of God. You go to dig on your ground. Why? It's his voice. Sema amina. Sema amina. Liite jina tu la Yesu. Unapotaka kulala mwambie Baba, kwa sababu unaniona mimi ni mwanao, wewe lala salama. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haihitaji hirizi, haihitaji chale, inahitaji jina la Yesu peke yake. Uwe. Sema amina.
Amen.
Ha. Yule mama fulani ana hirizi kwenye kiuno, hizo hirizi zitakatika kwa jina la Yesu. Wamekwambia wewe unaenda makaburini kuogea dawa katikati ya kaburi. Kila siku unaenda kuoga dawa kwenye kaburi, eti hirizi iwe na nguvu. Acha ujinga, njoo kwa Yesu. Sema amen. Yesu bado anakupenda, sema amen. Yesu bado anakupenda, sema amen.
Amen.
Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Sikiliza. Mstari wa 6 unasema hofu ikawashika wote, yaani wote wakashangaa. Watu hawajawahi kuona maiti imefufuka, wakashangaa, Mungu. Mwambie jirani yako mtukuze Mungu leo, maana leo nenda kutendea muujiza wako. Sema amina. Ulikuwa na kansa inaondoka, ulikuwa na kisukari kinaondoka, ulikuwa na ukimwi, akiingia Yesu hakuna ukimwi, unapokea uzima. Sema amina. Sikiliza, wakamtukuza Mungu wakisema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Mungu amewaangalia watu wake, amewaangalia watu wake. Maana watu wanateseka kwenye dhambi, wanateseka na umasikini. Sikiliza, wakati najifunza juzi, Mungu ananifundisha kitu hapa. Anasema umasikini haujaumbwa, lakini utajiri uliumbwa. Si unanielewa vizuri? Unaelewa ninachosema? Mungu hajawahi kuumba umasikini. Bustani ya Edeni aliumba utajiri. Umasikini ulitoka wapi? Ulitokana na ujinga wa kutokutii maagizo ya Mungu. Wala shetani hakuleta umasikini, ni ujinga wako ndio umeleta umasikini wako. Ukielewa maagizo ya Mungu, wewe sio masikini, wewe ni tajiri. Sema amen.
Amen.
Oh Jesus. Sikiliza. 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 Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakasema nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu ameangalia watu wake. Ninatamani jioni ya leo Bwana akakuangalie, Bwana akakuguse, Bwana akakuguse. Bwana anakujua, anajua mateso yako, anajua mateso yako. Yule kijana anaitwa Amidu, ni baba mtu mzima na watoto kama wanne watano. Barikiwe sana. Mungu akakuzidisha na kukuongeza, ukazae mapacha mara mbili mbili. Ongeza makofi tena. Sikiliza, mimi nilikuwa natafuta anjifu ilipo, nilikuwa sioni, maana nishachanganyikiwa hapa. Ninaona kuna nguvu inashuka kwako. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yule kijana anafanya kazi DSTV, ni manager wa DSTV, manager wa DSTV, lakini akaona mafanikio hayatoshi. Akaambiwa kuna mganga Morogoro, ameshaenda kwa waganga sijui wapi, Mbeya sijui wapi, imeshindikana. Akaambiwa kuna mganga kiboko yuko Morogoro. Hivi nani alikwambia kuna mganga kiboko? Mshenzi mkubwa. Mganga kiboko, mganga kiboko ni Yesu peke yake. Huyo ndio mganga kiboko ambaye akikutana na mapepo, akikutana na uganga, akikutana na vibuyu, vinapasuka kwa jina la Yesu. Huyo ndio kiboko. Wakati wa corona washenzi walikuwa wapi? Mbona tukuwaona kama ni kiboko? So walifuata mikia wakaweka ndani wakati wa corona. Tena hata mabango walitoa, walikuwa wanaweka mabango, ni mganga kiboko, natibu mangondi, sijui natibu nini, naleta pete sijui nini, sijui na nini, takataka tupu washenzi. Mbona hawakusema tunatibu na corona? Pumbavu kabisa. Yupo Yesu. Yupo Yesu. Ndiye aliondoa corona, sema amina.
Amina.
Mganga kiboko unakufa unajikojolea. Baba yangu alikufa anajipaka majivu. Alikufa anajipaka majivu na ukiboko wake. Lakini ukiwa na Yesu ni zaidi ya kiboko. Yule Amidu akaniambia, akasema nilienda kwa mganga Morogoro. Yule mganga ndo alikuwa anamuita kiboko ya utajiri. Ana visima kama vitatu. Kisima kimoja wanachinja kafara ya ndagu. Maana yake ukitaka ndagu anakutengenezea. Maana yake ni utajiri wa kichawi, utajiri wa kafara. Kisima kingine ni cha kuoshea watu. Maana yake unaoshewa pale. Kisima kingine akataja pale. Akaniambia nimekaa mwezi mzima.